Uchumi au zinaenda kuzika ama kufubaza. Sisi ngome ya mkoa wa Dar es Salaam ACT vijana tunasema bajeti hii sio rafiki kwa uchumi wa vijana, ni bajeti ambayo inaenda kuua na kukandamiza uchumi wa vijana wa Kitanzania. Na tunaiomba sana serikali ya CCM, tunaiomba sana serikali ambayo inajinasibu kwamba wao ni serikali sikivu, wajaribu kuwa wasikivu katika mambo ambayo yanagusa maslahi mapana ya vijana. 70% ya vijana ya nchi, 51% kwa mujibu wa sensa ya 2012 ni wakina mama, ni wanawake. Kwa hiyo una kundi kubwa la wanawake na una kundi kubwa la vijana. Tazama namna gani ambavyo unaenda kuwaathiri katika kuondelea lile fungu ama pato ambalo lilikuwa linawawezesha katika mambo yao ya kiuchumi. Tunaomba serikali yetu katika hili, na sisi vijana wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam tumeona kwamba haiko sawa, ni jambo ambalo linarudisha nyuma vijana kiuchumi, ni jambo ambalo ni bajeti ambayo linaenda kuwarudisha katika hatua moja ndio wanazopiga, inawavuta nyuma, na tunapata ugumu sana kuona hizi 5% katika mgawanyo hizi mbili kama zitaweza kuwafikia vijana wote wa Kitanzania kwa sasa, kwa sababu hali zilikuwa ni 10 kwa maana vijana 4%, lakini ugawaji wake ulikuwa ni mgumu sana. Sasa hizi mbili tuna mashaka sana, huenda wakapata UVCCM peke yao. Kwa hiyo katika hili tumeona kabisa ni bajeti ambayo haijawa rafiki kwa vijana, lakini serikali imeongeza tozo ya taulo za kike kutoka katika 25% ya ushuru wa forodha mpaka 35% taulo. Tunaamini kwamba serikali ni mlezi, serikali ni mzazi, na mzazi mlezi ni mtu wa kuleta matumaini, ni mtu wa kuleta faraja. Leo hii serikali ya CCM pasipo shaka, pasipo aibu, pasipo huruma, wanatoa tozo, wanaongeza tozo kutoka 25% mpaka 35% kwa dada zetu, kwa wadogo zetu, kwa mama zetu, 35% za ushuru wa forodha, hali ya kwamba uzalishaji wetu wa ndani wa hili zao, wa hii product ya taulo za kike ni hafifu sana. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba unaenda kumfanya mdada, unaenda kumfanya binti wa Kitanzania waanze kutumia zana ambazo si rafiki katika kujisiri. Na serikali inatuambia kwamba inajali wananchi wake, inajali wananchi wa hali ya chini, lakini hili kundi limeachwa katika bajeti hii. Imeongeza hiyo tozo hali ya kwamba serikali imebeba deni ya kulipa bilioni 208 kwa ambayo ilitokana na hasara ya zao la korosho, na waliosababisha hilo jambo hapo, na sisi chama chetu kilisema na kilikuwa wazi kwamba kikiwataka kwamba wahusika ndio walibebe hilo jambo. Kwa hiyo tumesikitika sana kuona mtu wa hali ya chini anapewa mzigo mkubwa sana, hali ya kwamba kuna watu wanafanya madudu na wachukuliwa hatua na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jambo ambalo linaenda kuleta ugumu wa maisha, kwa sababu tunamfikiria yule mama ambaye yuko Mbagala, mama ambaye yuko Temeke, mwanamke ambaye ana wake watatu, ana watoto watatu, ana watoto wanne, wote anawasomesha na yeye anawajibika katika kuhakikisha familia yake inapata huduma bora stahiki, inapata chakula na kadhalika. Unapomuongezea tozo, maana yake unamuongezea huyo mama jukumu la kula ile bidhaa kwa ajili ya kumpatia binti yake. Kwa hiyo tumeona ni bajeti ambayo haijali mambo ya kijinsia, kwa maana ya hizi taulo za kike kuziongezea tozo, lakini tumeshangaa sana, tumesikitika katika hili kwa sababu kwa mara ya kwanza taifa letu lina rais ambaye ni mwanamama, na sisi tulitegemea kwa tafsiri ya mama kwamba ni mtu wa faraja, ni mtu wa kufuta machozi palipo na machozi, ni mtu wa kuleta matumaini palipo katika matumaini. Na kwa tafsiri hiyo tulikuwa na matumaini yetu kwamba mambo kama haya kwa mama ni haiwezi kuwa rahisi kufikirika, lakini ukitazama pale bungeni ambayo ni muhimili unaojadili haya mambo na kuwapitisha, spika wa bunge ni mwanadada, ni dada yetu. Kwa hiyo Tunashangaa hawayaoni haya, hawayaguswi na mambo haya. Mtazame waziri wa afya ni mwanamama, mtazame waziri wa mambo ya ustawi wa jamii ni mwanamama. Inakuwaje tunapitisha tozo ya asilimia 35 kutoka asilimia 25 za taulo za kike, jambo ambalo linaenda kuastiri mabinti, jambo ambalo linaenda kustiri utu wao, lakini serikali hii haijali. Kwa hiyo tukaona ni jambo ambalo lazima tuseme na Watanzania na tuwaambie, na kuna kundi kubwa la ndugu zetu na jamaa zetu wanaathirika. Kuna madada ambao wako gerezani, magereza, wafungwa na mahabusu, katika huduma ya taulo za kike kwao ni changamoto sana, na ndio maana unaona wengi wao wanatoka na maradhi ya UTI na kadhalika wanapokuwa katika magereza wanaporudi uraiani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itazame jambo hili, lakini sisi tumeangalia bajeti hii kama bajeti ambayo ni ya kikatili na ya kigaidi sana kwa maslahi ya kijana wa Kitanzania. Haijamjali, haijamfikiria, haijamheshimu mwanadada, mwanamke wa Kitanzania. Kwa hiyo ni mambo hayo nataka tuongelee katika bajeti ambayo yameathiri na yanaenda kuathiri moja kwa moja kijana. Hiyo swala la mikopo ya halmashauri kupungua kutoka asilimia 10 mpaka 5 na vijana kupokea asilimia 2, lakini ongezeko la tozo la taulo za kike kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 35. Sisi ACT Wazalendo tuna wajibu wa kusema, na wajibu wetu ni wa kuwasemea wanyonge. Tuna wajibu wa kuzungumza, na wajibu wetu ni wa kuwazungumzia wanyonge. Tuna wajibu wa kuielezea serikali kwamba hapa hampo sahihi na hapa mpo sahihi. Tunasema panapostahili kupongeza huwa tunapongeza. Hilo ndio jukumu letu kubwa, na hatuishi kusema, ni watu ambao tunaenda na kutoa njia mbadala. Lakini yapo mambo mawili ambayo ngome ya mkoa wa Dar es Salaam tuliyafanyia kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na jambo moja, tarehe 17 mwezi huu mkoa wa Dar es Salaam tulitembelea kata mbili katika jimbo la Segerea. Tulitembelea kata ya Buguruni na mitaa yake, na tukatembelea kata ya Vingunguti. Tulitazama kero mbili kwa wananchi. Moja ilikuwa ni ukusanyaji wa takataka ambayo serikali za mitaa wamelibeba ile jambo. Serikali za mitaa wanajipa tenda wao wenyewe ama wanawapa tenda jamaa zao, lakini utoaji wa huduma si rafiki. Unakuta wananchi wanakaa na takataka majumbani mwao kwa kipindi cha mwezi mzima, siku 29. Inapofika tarehe 30 gari linapita, tarehe 1 wanatakiwa watoe pesa. Ni jambo ambalo halivumiliki, ni jambo ambalo halikubaliki. Moja ni hatari kwa afya ya watu, kwa sababu taka zile zinaweza kuwa chanzo, ni chanzo cha maradhi ya kuibuka. Kwa hiyo tunaiomba serikali za mitaa, tunaomba serikali za halmashauri katika jambo hili waweze kulifanyia kazi. Wananchi wanalalamika sana, magari ya takataka yanapita kwenye mitaa yao mara moja kwa mwezi, na wakipita leo tarehe 29, tarehe 30 wanataka pesa, wakipita tarehe 30, tarehe 1 wanataka pesa. Kwa hiyo wananchi unakuta kwa kipindi chote hiko wanakuwa wanaishi na takataka nyingi katika majumba yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulikutana nalo na tukaona tulisemee. Lakini jingine, kuna mpango ambao wa kampuni ambazo zinapita kwa ajili ya kupulizia takataka, kupulizia nani dawa za kuua wadudu majumbani. Kwa hiyo wananchi wamelalamika sana, kwa maana mpango huo mkakati unakuwa, barua ile imesainiwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa, imesainiwa na mjumbe, na wananchi kwenye majumba yao wanakuwa ni watu wanaolazimishwa kwamba ni lazima utekeleze hilo jambo. Ni shilingi 2000 unatoa kwa kila nyumba. Wanaenda hivyo kwenye mabaa, kwenye maloji na wafanyabiashara kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Lakini tuseme hiyo huduma si lazima. Kwa hiyo kama si lazima, waache kutumia nguvu kupitiliza, tuiombe waache kutumia vitisho kwa faini ya shilingi 50,000. Ni huduma ya hiari. Unilazimishi nitumie kampuni yako au unilazimishi nitumie aina ya dawa ambayo wewe unayo katika usafi wa vyooni kwenye majumba. Kwa hiyo tunaiomba serikali za mitaa na halmashauri katika hili pia wajaribu kuwasikiliza wananchi na kuziondolea hizi kero. Kwa hiyo tuliona nao hilo na tukaona ni vema tuje tuliseme Angalau wahusika wajirekebishe. Lakini jambo jingine ambalo tulifanyia study, tulizunguka katika jiji ya Dar es Salaam vituo mbalimbali vya mabasi. Tulikuwa tunahakiki vituo vya mabasi ambazo ni rafiki. Tunafanikiwa kuhakiki vituo 67, vituo 67 kwa jiji la Dar es Salaam ambapo mazingira yake sio rafiki. Nazungumzia vituo vya mabasi, vituo vya mabasi, na imekuwa kero sana kwa wazee wetu, imekuwa kero sana kwa mama zetu na baba zetu. Unakuta wako stendi jua lao, unakuta wako stendi mvua yao. Sasa tunashangaa mamea wetu wa majiji wana kazi gani? Wanakaa maofisini kwa ajili ya kutazama tamthilia tu za Hoffman na kadhalika. Tunaomba viongozi wetu wa serikali, tunaomba waliopewa dhamana, wakurugenzi, wawe watu wabunifu, wawe watu creativity, washuke chini, wajionee hali halisi, waone mahangaiko ya Watanzania. Haya ni mambo madogo madogo sana, lakini utapokuwa na njia ya kuyatatua unaenda kumgusa ama kumpunguzia mzigo. Masa unakuta mzee yupo stendi amesimama masaa 3, masaa 2 anasubiri basi, mvua inanyesha, jua ni lake, stendi hakuna sehemu pa kukaa, hakuna sehemu ya kumkinga na mvua, hakuna sehemu ya kumkinga na jua. Na ni jambo ni rahisi sana ambapo wangeweza kufanya kwa maana ya kuingia ubia na makampuni kadhaa Tigo.